Samani bwana, najua tunapotezana kwa ubize wa mambo mengi. Kama unasikia hii clip wewe unahusika na hichi, nisikize kwa makini. Kuna paseli kama tatu za Marekani, Washington, nyingine za Uingereza. Paseli zenu hamjapata, naombeni msikilize kwa makini. Paseli zenu zilifungwa kwa ajili ya kutumwa, sawa? Nchi yetu sisi tunaijua sisi. Kwa hiyo mambo ya nyumbani tunayaacha yanabaki ya ndani ya nyumbani. Zile paseli kwa ajili ya kutumwa kupelekwa nje, ikazuka pale, oh, sijui masuala ya kibali ya nini ya nini. Okay, haina shida, kwa sababu ninajua ni nchi yetu sisi, tunaenda nao kwa sababu cha nyumbani. Udhaifu wa nyumbani huwezi kusema sana, unauweka kimiani, lakini tunafanya mpango wa hivyo vibali wanavyotaka wao, japo kuna vitu vinasafirishwa ambavyo ni vikubwa tofauti hata hizo dawa tunazotaka kuwasafishia nyie. Kwa mfano hivyo vibali wanavyotaka sasa tunavifuatilia, kwa sababu huwa tunatuma, lakini kwa mazingira fulani tunaambiwa wanataka vibali. Mama Samia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wizara za usafirishaji, ili jambo kidogo wawe makini nalo, kwa sababu kuna vitu vinapita, unaona vile vitu kiuhalisia ni vitu ambavyo ni tofauti na ni vikubwa zaidi kuliko kitu unachompelekea mtu nje ya nchi. Okay, anyway, kwa sababu ni nyumbani, ya nyumbani zinakuwaga ni siri ya ndani. Ingawa tunatoa hii clip kwa sababu kuna watu wanaweza wakajua Genius katufanyia vibaya. Hapana, sina tabia hiyo. Ninawahakikishia kabla sijafa mimi mizigo yenu mtaipata. Sawa? Mtaipata, kwa sababu deni ni dhambi kubwa sana kuondoka na deni. Lakini ninaumia hivyo vibali, process tunafuatilia sasa hivi zinaenda vizuri. Ninachoumia ni nyie kucheleweshewa dawa. Sawa? Shida sio pesa. Pesa hata kama kuna mtu atataka nitamrudishia, lakini ninachotaka kiubinadamu na uaminifu ni utajiri, mpate dawa zenu. Kokote unaonisikia huko Marekani, huko Uingereza, wale watu naombeni mjue mizigo yenu mtapata, kwa sababu mizigo yenu kidogo kuna vitu vilikuwepo hivyo ndio vinatiliwa mkazo, vinatakiwa vibali. Haina shida, tutafanya vibali, tutafuatilia, kwa sababu hii ni nchi na ina sheria zake. Haina shida, tutafuatilia, mtapata. Lakini nawaahidi wote mtapata, wote mtapata. Na we mtu mkubwa sana ambaye huko Washington, ambaye jina lako hatuwezi kutaja kwa sababu ni siri za wateja, mzigo wako nao utapata unapo kibali kitapotoka kwa yote hii. Yote mizigo yetu mtapata kupitia posta au DHL. Na waamini sana DHL katika usafirishaji. Asanteni sana.